Kila mmoja kwa nafasi yake tuendelee kudumisha swala zima la amani na utulivu wa nchi yetu, tukiamini kwamba huu ndio msingi wa maendeleo wa jambo lolote. Faraja yoyote ambayo inapatikana inahitaji tuwe salama, na hili si la serikali peke yake, hili ni la kila mmoja wetu. Visa vingi ambavyo vilikuja kwa yale yaliyojitokeza nyuma, ambayo ziko nchi, yako maeneo yalipata shida kutokana na matatizo mbalimbali, na hayakuchagua, yalikuwa yanajumuisha watu wote, na ndio maana wakasema neema ikiingia ni ya wote, lakini pia na kama ikiingia pia ni ya wote. Tumombe Mwenyezi Mungu atujalie tuishi kwenye neema kila siku inshallah. Niwakumbushe sana tuendelee kutoa misaada, kusaidiana, kushirikiana, lakini basi ukishindwa na yote, hata yule mtu kumjibu lugha nzuri peke yake ni msaada. Maana mwenzako amekuja na tatizo, anauliza, huna uwezo wa kumsaidia kifedha, lakini basi una uwezo wa kumshauri na kumpa lugha njema kabisa. Sasa mimi nadhani watukufu wa Islam tuna wajibu ya kusimamia haya, na mimi naamini tukifanya haya ule upendo ndani ya nchi yetu utaongezeka. Binafsi ni furaha yangu upendo kama ule ambao unakuwepo mwezi mtukufu wa Ramadhani uendelee kwa muda wote mpaka tukute Ramadhani nyingine biidhnillah. Wewe angalia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mtu anakuwa ile imani inakuwa kubwa, hata namba ya watu msikitini inaongezeka, lakini anasema akimalizika Ramadhani anasubiri Ramadhani nyingine. Sasa nadhani haya ni mambo ambayo tunaweza tukayarekebisha, ni mambo ambayo tuna wajibu ya kuyaangalia, ni mambo ambayo tuna wajibu ya kuona kwamba tunayasimamia vizuri sisi pamoja na vizazi vyetu.
Ni kuwa tutampata mwingine baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyetufanyia wema na ihsani kubwa zaidi kuliko wazee wawili. Na kwa maana hiyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawajibisha juu ya watoto kuwafanyia wema wazee wao kwa ukomo wa uwezo wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemuumba mwanadamu na wazee wawili ndiyo sababu ya binadamu huyo kufika hapa ulimwenguni.